Hello, hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na nichukue wasaa huu kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, kuturn on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Share links kwa ndugu jamaa marafiki, ili nanyi wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen maeneo haya ya Fety Media. Kama unavyojua Fety Media siku zote tuko bora kwa ajili ya kuletea habari moto moto, na nisitaki kuchosha sana, wacha niende katika swala lenyewe ambalo limeleta muda huu. Ni swala zima ambalo linahusiana na kifo cha msanii nguli kabisa, rapa mkubwa kabisa aliyepata umaarufu hivi karibuni tu kwa Tanzania, nafikiri hata na huko kwao South Africa, na si mwingine huyo, namzungumzia Costa Titch. Kumeibuka mambo mengi sana baada ya kifo chake kutokea, especially ukija hapa kwetu Bongo. Kama unavyojua Bongo huwa tuna mambo mengi mengi sana ya kujiongeza. Kwanza kufuatia tu usiku wenyewe wa taarifa ya kifo, kifafa, wengine nini, lakini yote yote yakwenda kufungwa mdomo baada ya familia kwenda kuthibitisha kile ambacho kilimsababisha Costa Titch kufariki ilikuwa ni kifafa. Na leo niko na wadau ambao ni wafuatiliaji wakubwa sana wa Fety Media, ni pia ni wafuatiliaji wakubwa sana wa wasanii hao tofauti tofauti wa ndani na nje ya Tanzania. Ningependa kuanza na ndugu yangu hapa ajitambulishe, na pia niambie kwanza kabisa swala zima la huu msiba wa Costa Titch, yeye alikuwa amepokea vipi, na mara ya kwanza nasikia alikuwa yuko katika hali gani? Leo mambo vipi?
Safi bro.
Tungependa kujua unaitwa nani ili hata wanaokufuatia hapa sasa hivi wapate kujua leo tuko na nani.
Naitwa Selemani Ngatipula, mkazi wa Msimbazi B, mtaa Kinyerezi.
Sawa sawa. Bana Selemani, ningependa kuuliza kwamba kifo cha msanii huyu Costa Titch, kipenzi cha wengi, kipenzi cha vizazi vya sasa, kipenzi cha watoto na vijana na hata pia watu wazima, tumeona wamesikitishwa sana na habari hii mbaya ya msiba wake baada ya kutokea pale South Africa akiwa na perform. Ilikuwa imekukuta wapi habari?
Habari hii ikiwa imenikuta nipo kazini kwangu Mwembe Chai, mimi ni fundi mbao. Kiliniuma kikweli, maana mimi ni shabiki wake toka kitambo na nishawahi kuishi South na najua vizuri mziki wa mapiano. Ni chaguo langu pendwa, ila kiliniumiza.
Ilikuumiza sana. Baada ya kusikia hizo habari, maana habari watu wengi sana wamezipata asubuhi, maana kifo kilikuwa kimetokea usiku wa kuamkia Jumapili kama si Jumatatu nakumbuka. Na watu wengi sana wamezipata habari hizi asubuhi. Kwa upande wako ulipata usiku ule ule hiyo habari au asubuhi yake ndio ulipata hizo habari?
Mimi nilipata habari ile pale usiku, ila sikuamini kwa kuwa nilikuwa ni shabiki wake, nikajua ni mambo tu ya wasanii kuzushiana nini. Ila asubuhi nilipoamka, nilipoingia kwenye akaunti yangu ya Insta, nilipokuta Brother Nasibu ameposti, nikasema itakuwa kweli.
Na pia katika kusikia sikia kwako kwa ile siku ya kwanza kabisa kupata hizo habari, kabla familia haijatumia akaunti ya msanii huyo kuprove hicho kifo kama ni kweli kimetokea na source ya yote ni kifafa, wewe kwa haraka haraka ulikuwa umesikia amefariki, amekufa, ni chanzo cha kifo chake ni nini? Kwa sababu ilikuwa ghafla sana.
Kila mtu unajua washabiki, yani kila mtu anaongea lake nalomjia. Yaani mimi kama mimi kabisa niliamini kwamba wasanii, unajua wasanii sio kwamba wanapendana au nini. Mimi niliamini kwamba mchawi hatoki mbali. Hivyo. Yeah.
Na kabla ya kifo cha Costa Titch pia tuliona kifo cha Aka aka msanii wa pia huko South Africa. Na kile unakizungumzia vipi au unazungumzia vipi South Africa? Maana tumeona Aka amefariki muda mchache baadaye, na muda mfupi tena tunakuja kusikia tena msanii huyu rapa Costa Titch ambaye ni kijana mwenye umri mdogo kabisa, kama sikosei miaka 25 kama 26 hivi. Unazungumziaje South Africa kwa sasa?
South Africa
Wana South Africa kwa hali ambayo wanaipitia sasa hivi, kipindi ambacho wanakipitia sasa hivi.
kwamba kipindi cha kupitia sasa hivi watu wa South Africa, sasa mashabiki wa muziki wa kizazi kipya hiki, kwa kifo cha Aka na kifo cha Costa Titch, machampion wenyewe ma legend wa South, kwamba ni pigo kwao kubwa, na hisi hivyo ni kama ninavyoona mimi, sijui ya hivyo tu.
Sawa sawa. Na kitu kingine, tulikuwa tumeona wasanii wengi wa Bongo baada ya kupata hizo habari za msiba, wengine ule usiku Wakaanza kupost RIP Costa Titch, wengi wengi sana. Pengine kwa maana wanasema wanatumia Instagram, na Instagram mtandao ambao unapendwa kufuatiliwa na watu wengi sana na wasanii wakubwa ndio wako huko. Pengine kwa haraka haraka, wewe ni msanii yupi ambaye kwa upande wako alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kupata posti yake akiwa ame RIP nani ndugu yetu Costa Titch? Msanii yupi?
Mnasibu Abdul Diamond. My brother aliposti, ila kisha kuposti tu, hana chingine ambacho hata kama kuhusika nacho, labda kwamba labda kwenda msibani au nini. Naona yupo busy tena kuandaa collab zake, japokuwa ni like anasema mwenyewe friend wake ya, lakini sijaridhishwa na kitendo chake.
Na pia tunaona ni mtu ambaye anaonekana ameumizwa sana sana kutokana na interview zake nyingi anazozifanya, especially kuna interview ambayo ilikuwa alienda pale katika media yake Cloud nani Wasafi FM pale, alikuwa ameongea, ni mtu ambaye aliongea kwa huzuni sana, na kuu kitu ambacho amekiongea katika hiyo interview alisema kwamba kwa matarajio yangu mimi sikutegemea kama Costa Titch angetangulia, lakini kwa akili yangu nikajua mimi kwa sababu ndo mkubwa nitatangulia mimi kufa and then wakafuata wadogo. Wewe hilo swala la kusema kwamba umri na kifo, wewe unaizungumziaje kwa nyakati hizi ambazo tuko nazo sasa hivi? Unaona je, ni sawa kwa vijana kutangulia au wazee wetu kutangulia, sisi wenye umri mdogo ndio kufuatia, au unaona ni 50-50 tu kutokana na lifestyle ambayo tunaishi sasa hivi?
Kwanza kifo ni yani tuseme ni kitu ambacho hakiwezi kupangwa au kutarajiwa. Ikifika zamu yako utafariki. Na sio kwamba labda tumependa labda vijana wasife labda kwa sababu kafa huyu msanii au vipi kwamba tumehuzunika. Hamna, kila mtu akifa tutahuzunika. Ila kwamba yani hakina taarifa ya hivyo tu.
Kwa upande wako unadhani kwa mafikio yako ya haraka Mondi pale alikuwa ameenda wrong, amekosea kuzungumza vile
Ya kama friend yake na amebadilika kupiga naye kazi fulani mbili tatu hivi, kama kimemuuma aende msibani, so anaposti tu Insta
au kuongea kwamba ni bora akatangulia mtu mzima kuliko young kama yule?
ya Hayo sio maneno, hata kitangulia na yeye sitasema hivyo hivyo kwamba wewe ni champion na wewe ni champion, kwamba yule katangulia wewe inabidi ubaki ujiulize yule kafaje kafaje, kwamba ujijenge wapi, ujenge uimara gani, hata kama hivyo hivyo.
Sawa sawa. Na ni kwa kumalizia tu sasa, ningeomba utoe ushauri kwa wabongo ambao wanakuwa ni wazee wa kufikisha habari ambazo haziko sahihi, ambazo zijahakikiwa na familia na nini, maana usiku ule ule kuamka asubuhi tu watu wakaanza kuzusha kama hivi. Bora wewe umekuwa wazi kabisa kuzungumza. Kwa upande wangu mimi nilielewa pengine ni kiki au ni, lakini wengine walienda kiundani zaidi na kuhusisha masuala yao na masuala ya kishirikina. Unawaambieje watu ambao wanakurupuka kurupuka kutoa habari ambazo sio za kweli?
Yani kiukweli ni unafiki na umbea, yani sio mzuri kwamba wewe unaumiza ya hivyo yani.
Basi mimi nikushukuru sana sana sana. Umesema unaitwa nani?
Selenga Tipula.
Asante sana. Bana, mfuatiliaji wetu wa Fety Media, kama ulivyomsikia ndugu yetu leo tulikuwa na Sele Nkatipula, ni mfanyakazi wa masuala ya mbao Magomeni ya Ng'ombe Chai. Na nichukue nafasi hii tu kukukumbusha na wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, turn notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na pia bila kusahau chochote kile tu comment hapo chini tujue na wewe umetupata vipi kuhusiana na swala zima la msiba ambao umetukuta wana East Africa na Afrika kwa ujumla kuhusiana na kifo hicho cha msanii Costa Titch. Ulikuwa nami Paul Anton, tukutane muda mwingine tena. Asante. Fety Media.